Sana kwa mtu kuacha wakati wake alafu akaja kufanya jambo ambalo linampa ziada ya maisha yake. Ukitambua hilo na kwa akili kubwa sana katika kulifikiria hilo, ndugu yangu, utakuwa mwenye faida kubwa sana katika maisha yako. Na ndani ya maelezo yangu leo, tuyazingatie kwa umakini majambo yetu. Haya majambo yetu tuyazingatie kwa umakini, tena umakinifu wenyewe wa kutumia akili ya hali ya juu sana, hususan katika kuyasimamia na kuyadumisha majambo haya. Tukifeli sisi, wamefeli wale. Tukifaulu sisi, wamefeli wale. Kitazama nadharia ya kibinadamu, ukilitazama sikio ndani yake yako mawili, lakini ukitazama macho yako mawili, mdomo uko mmoja. Kwa nini hapa kuna kitu ambacho nataka mimi na wewe katika wakati huu tukizingatie kwa umakini? Masikio yamekuwa mawili kwa sababu ndiyo sehemu ambayo inatengeneza ubongo, na unaambiwa usikie sana, usiseme sana. Maana ya kusikia, maana yake inatengeneza mfumo ambao akili yako itafikiri, itakuwa na tadabburi ya hali ya juu sana. Ukipata tadabbur, basi utatekeleza katika mfumo uliokuwa mzuri. Tufikiri sana na tutende sana. Na ukitazama ili sikio vizuri kabisa kwa muono wa ndani, sikio laiti kama utaliweka linafungamana na moyo, yani sikio linafungamanisha na moyo. Tazama sikio lako uzuri, alafu liangalie kama utalichora, kuna kitu kinatengeneza unakuwa ni moyo. Unapozungumza, maana yake unaposikia, inatakiwa usikilize kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kule kusikia kwako kutakuwa na faida kubwa sana katika maisha yako, kwa sababu kunafungamana na ubongo ambao ubongo unapeleka katika moyo. Taarifa hii itaanza kuja katika kutamka. Sallu ala nabi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra na Mi'raj, ndani ya kisa kile Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho Allah alimaliza innahu huwa as-sami'ul basir, kwamba Allah anamaliza kwa kusema hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo Samiu al-Basir, kwamba Allah anatumia vilima viwili, kilima cha kusikia na kilima cha kuona. Kilima cha kusikia ni kilima ambacho kinaambatana na ubongo. Unaweza ukawa uone, lakini ukasikia uzuri maneno na ukayafanyia kazi. Kazi yetu sisi kama wanatariqa tunatakiwa tusikie sana, ili ndani ya kusikia kwetu tufungamanishe katika mioyo yetu, ili mioyo yetu iwe misafi, na tusiseme sana. Kule kusema sana kutatusababishia sisi kupunguza baadhi ya mambo. Alisema Sayyidina Ali karramallahu wajha, idha tamma al-aql naqasa al-kalam, inapotimia akili ya mtu basi maneno huwa anapunguza, yani maneno yake yanakuwa madogo, hazungumzi maneno mengi. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akilizungumza neno kwa udogo, lakini maana yake ni pana, maana yake ni kubwa sana. Usiitazame tariqa katika mfumo huo, usiitazame tariqa katika mfumo wa bendera, itazame tariqa katika mfumo wa hali ya juu sana. Nini maana ya tariqa? Tariqa maana yake nini? Ni njia ambayo inakupeleka wewe kumkumbuka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kikubwa na kuutuliza moyo wako, kwa sababu unamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, kwamba moyo unatulizana kwa kule kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo haya yana umuhimu mkubwa sana, hususan katika jamii tunayoishi, lakini pia hata katika maisha ambayo tunayokwenda nayo. Jamii yetu, mazingira mengi yameharibika kwa sababu watu wameacha tariqa, wameacha utaratibu wa kumjua Mola wao. Yawezekana leo ukamuuliza mtu toka alivyoamka asubuhi mpaka jioni Alimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala au alimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hivi ndio vitu vya ziada. Ukisikia vitu vya ziada ndio hivi vinakuja kutuzidisha, kuturudisha katika mfumo wa imani. Tukiitengeneza imani yetu kwa kusikia uzuri, basi mioyo yetu itatulizana, na tusiwe ambao wenye kusema sana. Kule kusema sana kutatusababishia sisi tupunguze. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.